Naeza juaje namba ya shamba ya guka yangu ambapo hatuna title deed kwa sahii na mtu aliyenyakua? Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Mfuasi anauliza hivi, wanaweza juaje namba ya shamba ya guka yake ambapo hawana title deed, so hawana any documentation ya kuambia shamba ni gani? Yeye angetaka waanze succession ama angetaka wapate namba, land reference number, atajuaje? So the only way out is hire a surveyor, na surveyor kuja achukue the four corner beacons za ile shamba. Akichukua the four corner ile beacons, kama anatumia hii teknolojia ya siku hizi ambayo inaitwa GNSS. GNSS RTK receiver inamaanisha ako na hizi mashine za kisasa, atachukua the four coordinates za kona ya shamba yako. So akichukua ile kwa shamba yako coordinates nne, ataenda a georeference zile coordinates na map ili apate the actual ground venye iko. After amefanya hivyo, sasa ndio atajua ile sheet number ya map iko within which range. So through that survey ataendelea atanunua ile map sheet number. Akinunua map sheet number, ile map ukinunua, ukiangalia huku kona kona uanga ni grid. Ile grid iko na dimensions. So wakati amechukua the corner, four corners za shamba yako, atajua reference ambapo atajua ni sheet number gani, na atanunua sheet yako. After amenunua sheet yako, si kwa ground atajua shamba yenyu ni gani. Sasa through that ata counter check with the register index map yenye iko na grid huko kwa kona, na atakwambia shamba yako ni gani, na mtaweza kujua ile namba. Mkijua, mtaenda mfanye search ya land search na pia ya green card search. Sasa ili mjue historia ya shamba, ili mjue shamba maneno ilipotea lini ama ilikuwa registered lini, ama the last person mwenye ako registered kwa title deed jina zake ni nani, ili mjue kama shamba yenyu wenye wamenyakua wanaweza wamekuwa wamenyakua kwa ground, lakini hajaiweza kuchange documentation. Na kama the reason tunasema green card ni muhimu ni juu amesema mfuasi anataka alinyakua. So kunyakua tutaelewa that wakati in the lineage za grandfather yako utaelewa historia yake, kama alinunua, kama alipata shamba wapi. After umepata jua alipata wapi, that's why sasa utakuwa na track record shamba historia ilitoka wapi. Sasa kama ni transfer ilifanywa in a wrong way, sasa that's the time sasa utapata your legal expert na mta challenge your transaction yenye consent si nyinyi mlipeana, kwa sababu mnasema alinyakua. So kunyakua inamaanisha hamkumpea consent, alichukua cha nguvu, na ndio maana sasa kuna that unfairness. So majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is always in the bio, na you can physically come to office uweze kujibiwa swali zako. That is called court consultation. Thank you.